Don't like that side. Yeah, we were very, very rejuvenated when they lost some points against Aston Villa. But let's put that conversation aside because we know also in the Football Kenya Federation Premier League, a lot of conversations in regards to who will lift the title. Different sides trying as much as possible to be as impressive as they can. But remember, winning and winning and winning is very, very key for any sportsman and woman. But sometimes they say it's not a must that you win. But let's go to Boston Marathon, and we know how sweet it tastes when you win. And for Hellen Osando Obiri, she's the queen that brought that title again in the country. She clocked 2 hours, 22.37 seconds to win this year's edition of the Boston Marathon. And we know that the men's edition was won by Sisay Lemma. And this one actually is from Ethiopia, also clocking some impressive 2 hours, 0.617 seconds to carry the day. Our very own Jeff Mogire has been pitching camp actually in Boston, and he did file the following report.
Exceptionally well. There you see a great look down Boylston Street at those two women, and then the
The 2024 Boston Marathon ended with mixed results. Unlike last year where Kenyans dominated fully in both races, in 2024 the women reigned supreme with a clean podium sweep.
back-to-back in Boston for the magnificent Hellen Obiri. The bells of the South Church will toll again for Obiri, champion of the 128th Boston Marathon. And Sharon Lokedi on the podium in second, a magnificent run to the runner-up finish.
You got to give it up to Sharon Lokedi as well. But here, look at this, Tom, her husband, and her little girl, and the coaching staff all coming up to her. It is such an honor.
Hellen Obiri, Sharon Lokedi and Edna Kiplagat, all best in the US, emerged victorious.
Nimefurahia sana. Unajua ukikuja hapa kila mtu alikuwa anaangalia Hellen Obiri ata defend title. But naye ku defend title nimeona sio kazi rahisi. Mpaka ufanye bidii, but final nimefurahia sana because kuwin here imenipatia like ponga points towards Olympics. You know, Sharon was there and na si wote tuko, but tumekimbia vizuri. So Kenya ni kuja top 3, tunaonyesha like we are capable kufanya ile course ya Paris ikuwe rahisi kwetu, si ndio? Kwa ngumu sababu ukiona Sharon ni mtu strong na mimi namjua vizuri. So fanya tumefika like 40K to go, nikasema Sharon yako hapa. So nilijaribu, umeona ile unajaribu, unajaribu yako yote but ako hapa, unajaribu ako hapa. So for me nikasema tutongojana mpaka the last 200 meters. So but nilijaribu kupush kidogo, nikaona amebaki. Unajua ukiona amebaki unapata ile nguvu sasa, unasema wacha niende. But kusema ukweli amenipatia challenge mzuri. Kama sio yeye asingekimbia hivyo. But I salute her. Oh, ningesema sai weather ilikuwa mzuri, but ni ile hakuna pacemakers, hatungekimbia time. Hii ni kama championship race. So hii ina to make like tukiangalia Paris itakuwa very hot kuliko hapa. So hii ina to prepare mind venye itaenda kukua weather, na ile ina prepare mkimbiaji mzuri unakimbia kwa any weather. Yeah.
I think it was actually really good just being with her and honestly, I was just holding on. I'm like, I just need to hold on to just keep sticking with her and see how this goes. And I'm so glad that we get to fight together the last few minutes. I also need to give kudos to Edna because I think she's the one that made that move. And if it's not for her, I don't think it could have turned out that way. So I'm so happy that both women were there to push with me the last few kilometers, and it worked out perfect. So we started 2 years ago, and it's been amazing. And I guess we just need to keep this going. And I guess they get to see more of me out here running and competing. So I think it's just the beginning, and we keep fighting like this. And I'm just so glad that it's been two races, both here in the US. And I just love that I get to compete in hard races and have really good support from my company and my teammates and my coaches. So I'm really glad to be here.
Nimefurahi siku ya leo kwa kukimbia mzuri na kupata nambari ya 3. Mbio imekuwa Ya kufurahisha kwa sababu namba 1 mpaka 3 tumekuwa kutoka Kenya na sote tumefurahia. Mbio ya leo imekuwa ngumu kidogo kwa sababu tulikuwa wanariadha wengi na nilikuwa naona kama wote walikuwa wamejitayarisha vizuri, na kwa kweli nimejitahidi kulingana na ile mazoezi yote yenye nimefanya. Nimefurahia kwa sababu ilikuwa ngumu kidogo, lakini nimeng'ang'ana kabisa siku ya leo mpaka nimepata kuwa nambari ya 3. So nimefurahia kwa sababu kuwa katika podium haikuwa rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu nimeweza kuwa namba 3.
Mashindano ya leo nimefurahia sana kama nimeshika nambari ya 3, na nilikuwa natarajia nishinde mara ya 3, lakini nimefurahia kwa sababu unajua kama last year na this year imekuwa joto, lakini nimefurahia position ile nimepata. Maybe next year nikirudi nitaweza shinda, lakini pia naambia Wakenya wenye tulikuja pamoja, naambia pongezi kwa sababu kama umalize marathon si kitu rahisi, na kumaintain hiyo major races uingie umaintain top 3 si kitu rahisi. So naambia hao wenzangu ni mzuri, tuling'ang'ana na tukamaliza salama. So mimi nilifurahia sana mbio ya leo.
In the hunt with
In the men's race, Evans Chebet and the defending champion missed the chance to rewrite history yet again after finishing third behind Ethiopia's Sisay Lemma and Mohamed Essa of Ethiopia. Kenyans across the U.S. who traveled to Boston to witness history could not hide their joy.
I love it. They give me adrenaline to keep doing what I do, especially when it comes to their homemade food. When they come here, they are stuck with the pasta and everything. That's not their cup of tea. But when you give them their home starch ugali, the sukuma wiki, the chicken, their diets, the milk, and also having your own people around you, it makes them relaxed and get ready for the marathon. So I'm really honored to be around here to be able to support them. So coming, showing support to them is one important thing. Bringing people together and rallying behind them and letting them know they have their own people behind them to support them. It's very essential, and it's something we're not supposed to think about. We're supposed to support our runners. Just like we go and support NBA stars and everything, these are our stars right here.
Safiri kufika hapa kuwashabikia inamaanisha nini kwako na kwa Kenya?
Oh, inamaanisha kila kitu. It's everything. Kama hao wako hapa na sisi tuko huku, lazima tuwashangilie. Sisi tukiwaona tuna furaha sana. Hakuna kitu kama hiyo. 'Cause unajua kutoka hapa mpaka Colorado ni 5 hours kwa ndege, so ni mbali. Unajua watu wanafikiria America ni kidogo, so hata sisi tumetoka mbali, so hiyo commitment kutoka huko mpaka hapa kuwashangilia, it means a lot to us. Si ati tumepitia gari, tumepitia ndege. Tulikuja the whole day kufika hapa, na hiyo inamaanisha how we love our country, na tunafurahi. Tuko na timu nzuri ya Wakenya wa Americans, na mi kuja hapa, the ladies tulienda 1 2 3. There is nothing better than that. Ethiopian walikuwa na timu kubwa, walikuwa na the best time wise, but wasichana wali run really tactically and that ilitupatia ushindi leo, tukaenda 1 2 3. In the boys, wanaume tulikuwa tunafikiria Chebet, lakini hali ya anga tuliambiwa kuna upepo inatoka nyuma, which called tailwind. Tuliambia so sisi hiyo ndio ilitupata off guard. We thought that we have a tailwind, haikuwa. Kiona walienda through 60 60 19, hiyo ni changamoto, hiyo ni world record pace.
Na ilipata kila mtu, so wanaume at least the last half waliumia kwa sababu ya joto.
The reason nimekuja hapa iko main reason ni kusupport hawa wakimbiaji wetu. Sisi ambao tunaishi hapa kutoka Kenya, the residents, tunakujaga hapa, tuna meet, wana prepare dinner for them, we all join together, tunawapatia dinner, tuna make wa feel comfortable for food na the environment, kuongea nao to settle them down before the race. Hasa maana ingine imenifanya mimi nakuja hapa, when you are here, hii mbio waga inafungua conversation about Kenya. This is where we talk all the positive things about Kenya investments. Hapa ndipo tunakuja tunawaambia watu what is Kenya. But mara nyingi watu wapendaga kujua what is it that you do you win this marathon? Nini ni huo umoja wenu? That practice, how do you guys do it? Sasa inafunguaga that talking point.
Jamaa, tunawa support any way we can. Tuna stay Wisconsin, but place iko Boston. We had to travel like around a 6 hours flight kukuja kuwa support. My big sis, Hellen Obiri, I'm proud of you. We never had to miss this. Anything possible, any marathon, Chicago, New York, Boston, we there for any Kenyan who coming around, showing our love. Kenya, jamaa, ngoja kwanza. Unaona, bado damu, tunawapenda wote.
The 2024 Boston Marathon is done and dusted, and now Kenyan athletes are shifting their focus to London and New York later in 2024. Jeff Mogire, KTN News in Boston, the USA.
So very, very sweet actually to see the Kenyans go all out and dominate. Kudos to the ladies team.